Wana group wote na admin chini. Wewe ni admin na hakuna kitu watu wanazungumza. Mbona hii group haiko active? Songa songa songa. Wewe kila kundi ukiongezwa ni left. Tunaona tu left, left. Ehe, songa songa, ehe. Wewe kazi yako ni kutuwekea link za pornography kwa group pumbavu. Songa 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 songa. Wewe ni kutusi watu kwa group. Kila siku ni matusi. Songa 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 songa. Wewe kazi yako hakuna kitu unafanya ni kusema group haiko active na hakuna. Ehe, kuja hapa. Ehe, wewe ndio unajiita admin mkuu. Wacha leo tuone huyu admin mkuu wako.
Tunapandaga ndege.
Na nani?
Na bibi.
Bibi.
Tunapandaga na bibi.
Mnapoendaga?
Tunaenda kwa mama mkubwa, kwa mama Samuel.
Mnaenda mnakaba.
Amu.
Mnapanda humu?
Nani anapanda kwenye ungo?
Tufikisha hapa salama. Wale waliotoka Moshi, wale waliotoka sehemu mbalimbali, Bwana umewalinda, umewafunika, wamefika sehemu hapa wakiwa wazima wa afya njema. Tazama Bwana, tunapoenda kuanza shughuli hii ya sherehe ya send off kwa siku ya leo, naomba Bwana ukae nasi na ukamalize nasi yote.
Nione je, niko sahihi? Baba Mungu, nimekuja mbele zako, nimetubu kwenye kioo ambacho kinaweza kunimulika vilivyo. Kwa macho ya kibinadamu najiona niko salama, lakini kwako yawezekana siko salama. Yawezekana ninafurahia watu wanaopiga makofi wakinisifia, wanasema kijana unaimba vizuri, lakini yawezekana mambo yangu yako sawa leo. Nimekuja kujichukulia kwenye kioo, nimekuja kujichukulia kwenye kioo ili nijitazame. Ninawanya mawazo yangu, inawezekana kila mtu ninamwona hafai kwako. Kumbe kipimo cha utu wangu wewe na utakatifu sio utumishi wangu, bali ni maisha yangu wewe. Haleluya Bwana, sitaki niwe na kiburi, sitaki niwe na jeuri, ninataka ninyenyekee kwako, uondolee tabia haki. Sitaki kujihesabia haki mimi Baba, kwa sababu ndivyo Bwana, neno lako ndilo kioo changu.
Sura ya kwanza, sura ya 25 mstari wa 3, nitasoma kama ilivyoandikwa. Alafu niombe pale pale kwa vijana wale, mtaniambia baadaye mchungaji wenu ni nani, alafu tuendelee. Asante sana. 25 mstari wa 3, na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake. Naye alikuwa wa mbali ya Kalebu.
Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli na kumwendea huyo Nabali ili mnisalimie. Hivyo ndivyo mtakavyomwambia huyo aishie salama. Amani na iwe kwako, na amani ya nyumba ya nyumbani mwako, na amani kwako wote ulio nao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako, naye wachungaji wako wamekuwa pamoja nami.
Fikisha hapa salama. Wale waliotoka Moshi, wale waliotoka sehemu mbalimbali, Bwana umewalinda, umewafunika, wamefika sehemu hapa wakiwa wazima wa afya njema. Tazama Bwana, tunakwenda kuanza shughuli hii ya sherehe ya send off kwa siku ya leo. Naomba Bwana ukae nasi na ukamalize nasi yote yanayotendeka
Zamani nilijua kwa Yesu wa shamba, kumbe huku ndiko kwa wajanja. Kama pamba kali tunavaa, miziki ya kijanja twaimba, na bado moyoni.
Bwana ukaanze pamoja nasi.
Alama yokobyala shawiza sana. Bayanda zenga ginumbo kobyala shawiza sana. Banikejela giminzo kobyala shawiza sana. Okobyala mayo kobyala shawiza sana. Okobyala mayo kobyala shawiza sana. Sese. Se, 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 se. Mama Magessa, Mama Maombi, Kichaa wa Yesu,